Ambayo ni siku ya nne, tutaendelea kumwona Bwana. Endelea kuachilia moyo wako. Basi bila kupoteza muda, wakati huu naomba nimlete mtumishi wa Bwana ili aje aendelee na neno la Bwana. Anapokuja, hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya!
Amen. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Na namshukuru Mungu sana kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana siku hii leo ya nne nikiwepo katika mji huu wa Zinga. Na wale tulioanza nao tulizungumza kwa habari ya Mungu anamtaka mtu anayethubutu. Na ilikuwa ni somo letu la siku ya kwanza, na tukaendelea siku ya pili. Mungu akasema kwa habari ya huyo mtu anayethubutu ni mtu namna gani, tukamwona ni mtu shujaa. Mungu, mtu anayethubutu yeye ni mtu shujaa, na tukaona sifa za huyo shujaa. Na pia siku ya pili tukaona neno la Mungu ndilo ngao yetu, tulisoma ile Yoshua 1:8, na pia tukasema shujaa uwe na neno la Mungu. Na jana tukaendelea tukasema shujaa huyu pia kwamba anatakiwa shujaa uwe mtu wa imani, kwamba imani ndio itakayokuendelea kukufanya wewe uonekane shujaa. Na tukaangalia hiyo imani chanzo chake katika ile Warumi 10:17 kwamba yenyewe ni kusikia na kusikia neno la Kristo. Maanake kama hiyo imani uliyoisikia haitokani na neno la Kristo, hiyo ni imani mfu, lakini iliyo hai ni hii ambayo tunasikia kupitia neno la Kristo. Na tukaangalia mambo pale eneo, lakini tukatulia kwa wale wakoma wanne kwenye ile Wafalme wa Pili 7:3-11. Tukaona jinsi ambavyo wakoma walivyokuwa na imani kali pale njaa ilipotokea katika taifa lile la Mungu, na kilipotokea hiyo taarifa ya njaa, na kama ilivyokuwa utaratibu wao, wao walitengwa, walikuwa nje ya mji kwa sababu ya ukoma wao. Kwa hiyo waliwekwa mbali, wasikae katikati ya mji, wakawa nje ya mji. Lakini walipoona vyakula kwa utaratibu wao kuletewa kule havipatikani, wakaadhimu moyoni mwao kwamba sasa liwalo na liwe, kama ni kufa hapa tukibaki tutakufa, na kule tunakoenda kama ni kifo Mungu amekipanga tukafie kule tutakufa. Kwa hiyo uamuzi ni kusonga mbele. Jamani, amina. Kwa hiyo kumbe shujaa swala la kifo kwake huwa haliogopi. Fika mahali anasema sasa, kama ni ugonjwa umenitesa kwa miaka hii yote 20, lakini sasa ninaondoka leo namfuata Yesu. Kwa hiyo vyovyote ilivyo nitafia huko. Sasa anapochukua imani ya namna hiyo, Mungu huwa anafungua milango kwa huyo mtu. Jamani, amina. Kwa hiyo shujaa lazima uwe na moyo wa imani wa kumwamini huyu Yesu Kristo. Na tunaona wale wakoma wakasababisha muujiza wa chakula. Manake wale Mungu alituhudumia, na leo yule aliyotuhudumia jana yuko mahali hapa, ataendelea kutuhudumia. Haleluya. Kwa hiyo andaa moyo wako baada ya somo hili kwa kifupi, alafu tutakuwa na muda mrefu sana wa kububujika mbele za Bwana tukiziangusha ngome za adui shetani, maana ni Januari, tunahitaji tuanze mwaka kwa kishindo ili tumalize kwa kishindo, ukitambua wewe ni shujaa. Na jambo ambalo tulilikamatia jana, tukasema tuliposoma ile habari ya wale wafalme, wale wakoma, tunaona walitamka kwa vinywa vyao kwamba walipoanza kuteka mali, walipoanza kuchukua fedha na dhahabu na chakula, wakasema hii kwetu ni habari njema. Haleluya. Na mimi nikasema hata kwako wewe mwaka huu ni habari njema kwa yale ambayo yalikuwa magumu, hayana mpenyo, hayana majibu, lakini kwa somo ambalo jana tulikuwa nalo linalozungumzia imani kwamba ni habari njema. Kama moyo wako ulizoea kuweka habari mbaya au kusikiliza habari mbaya na kuzikamatia, kwa mwaka huu moyo wako uachilie wazi, upokee habari njema. Haleluya. Achana na habari mbaya. Habari mbaya siku zote huwa zinarudisha maendeleo nyuma, lakini habari njema siku zote zinakupa hatua ya kwenda mbele. Haleluya. Kwa hiyo tuna habari njema kwa mwaka huu 2022. Leo tunataka tumwangalie huyu shujaa kwamba uwe hodari katika Bwana. Somo la leo linasema uwe hodari katika Bwana. Na kwa nini amesema tuwe hodari katika Bwana? Maanake kuna sababu atakueleza. Uwe hodari katika Bwana na katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Yaani uhodari huo uwe katika uweza na nguvu za Mungu. Kwa nini anasema tuwe hodari? Tutaona mifano ya mahodari katika dunia hii na tutaona mifano ya mahodari katika ufalme. Sasa ili utambue kwamba unatakiwa uwe hodari. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sana majira kama haya. Najiweka wakfu tena na watakatifu wako kwa ajili ya kulisikiliza neno lako. Roho wa uzima, shuka katikati yetu Bwana, ukatuhudumie. Ninaachilia neema yako na kibali chako. Anga hili nalikamata na kuliteka kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Uweza wako na nguvu zako na uwepo wako Mungu ukatufunike. Ni kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Hilo neno hodari tuliliona juzi na pia leo tuendelee kujikumbusha katika kile kitabu cha Joshua. Joshua alipoachiwa kazi na mtumishi wa Mungu Musa, akawa anamuasa
Anampa wosia ya kwamba awe hodari na moyo wa ushujaa, awe hodari. Sasa nikawa natafakari na kujaribu kuliangalia ile neno hodari. Hodari ni mtu wa namna gani? Kwa nini alisisitiza uwe hodari? Hodari ni mtu ambaye anayefanya kwa umakini na kwa wakati au kwa uweledi mambo yapaswayo kuyafanya. Huwa
Wamekaa kwenye nafasi zao, halafu nguvu ya Mungu ikakaa juu yao, inaondoa shida, yale matatizo na changamoto za huko nje. Unapokutana na watu hodari, unajikuta hapa ndipo mahali sahihi. Haleluya! Na ndio maana natakiwa waimbaji tuwaombee sana. Ninyi mnakuwa sababu ya watu kuja ndani ya kanisa. Wengine asilimia kubwa ya watu wanaookoka ni kwa sababu ya uimbaji. Mioyo yenu na maisha yenu yakiwa sawa sawa, mnawavuta watu. Maana mtu anakwambia, akiimba yule bwana dada fulani, akiimba kaka fulani, nafsi yangu najisikia vizuri. Ngoja tusome huo mstari tuangalie kile ambacho Biblia inasema katika ile Samueli wa kwanza 16:18. Kuna tukio pale alilifanya mtu wa Mungu Daudi likaleta baraka. Na wewe na mimi tunatakiwa twende hivyo ili tulete baraka nyumbani mwa Bwana. Tuwe tunafanya mambo kwa kusema. Ndipo mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mtoto wa Yese Bethlehemu aliyestadi na kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yuko pamoja naye. Yaani mtu huyu ana sifa hizo, na hizo sifa natakiwa zikae ndani mwetu sisi watu wa Mungu. Haleluya. Sio unapiga kinanda au unaimba ukiwa na mambo yako 40 njaa. Yaani ukija hapa network iwe hapa ya nje inakata. Haleluya. Wewe ukiimba hapa watu wanabubujika, watu wanaondoka katika shida zao. Na wakati mwingine na ukumbuka hata hii dini yetu hii bwana naipenda sana, nzuri sana. TAG tuko vizuri sana. Na ndio maana TAG ukiokoka sehemu nyingine ukakuta alafu hapo kaingia kwenye kanisa lingine, hata kama ni la Kipentekoste fulani, unaweza kusema naitafuta TAG, kuna vitu vinamisi hapa sivioni. Haleluya. Akiingia tena sema na hapa nimefika nyumbani sasa. Maana yake nafsi yake ina shida. Kwa hiyo mtu hodari pia katika uimbaji, mwe mahodari pia kwenye kutoka kuna pia usemaji, nasema mpate mtu msemaji. Katika uhodari huo pia tunahitaji kwenye usemaji au uhamasishaji. Tunataka mtu hodari. Unajua asipopatikana mtu hodari, kwa mfano labda mchungaji wana hamasa, wana mpango wa kukusanya pesa za ujenzi. Sasa akasimama mtu ambaye sio hodari wa kuongea, unajua kitakachotokea? Sasa jamani, tunataka kujenga jengo letu milioni 100 tunaitafuta. Kwa hiyo sasa wewe unatoa shilingi ngapi? Wewe utatoa shilingi ngapi? Wewe utatoa shilingi ngapi? Itatoka hela kwa staili. Lakini akija mtu hapa hodari, kwanza sema Bwana asifiwe. Watu wame fedha na mali na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Na wewe ni mali ya nani? Sasa tunataka tukamguse Mungu mwaka huu. Mwaka huu ni wa ajabu, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kumtukuza Bwana. Haleluya! Mungu wetu ni mkuu sana, ametenda makuu kwako na anataka kutenda zaidi zaidi na zaidi. Haleluya! Sasa tuna changizo, tunataka tumtolee Bwana, tumguse Bwana, tumbariki Bwana kama vile Daudi alivyombariki Bwana alipokusanya matirio kwa ajili ya kujenga hekalu la Bwana. Watu wakaleta dhahabu, watu wakaleta fedha, watu wakaleta chuma, watu wakaleta almasi. Anazungumza tiririka. Sasa na sisi leo tunamtaka Bwana na nguvu zake akubariki. Kama nyumba zetu tunazijenga vizuri, kwa nini nyumba ya Bwana tushindwe kuijenga? Amina, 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 amina. Wangapi wako tayari kumtolea Bwana? Kuna mtu atabaki hapa? Hawezi kubaki. Watu ni mbio, tuta mbio mbio. Utashangaa amenunua jana seti ya kochi, anakamekana mume wake akasema, baba, ile seti tuipeleke nyumbani kwa Bwana. Maana yake ujumbe umenigusa, nasikia kabisa msukumo, nasikia kabisa Bwana anashangaa. Jumapili ya seti ya kochi zinakuja zinaingia nyumbani kwa Bwana. Kwa sababu gani? Yuko mtu hodari aliyesimama katika nafasi yake, alipotamka mbingu zikatikisika, watakatifu wa Bwana wakajaa nguvu mpya, wakajaa mawazo mapya, wakahamasika, wakatoa. Nilikuwa nasoma habari za mtumishi wa Mungu Musa. Mungu anajitetea Musa kwamba mimi kusema sijui. Sasa unaniambia niende kwa Farao, nitafanyaje? Mambo haya siyaelewi kwa kuingiliwa.
Nitakuinulia Haruni. Haruni ndio anakuwa msemaji wako. Haleluya. Jamani, amina. Haleluya. Kwa hiyo hapa yuko Haruni. Akisimama hapa lazima pachimbike. Amina. Mambo yatakwenda tu. Nashukuru pale kanisani na mama mmoja nzuri sana. Ninapotaka changizo huwa namwambia mama, Jumapili ijayo tuna moja mbili tatu, nakaa naye faragha. Namuelimisha, namwambia, akiinuka. Nakumbuka mwaka juzi nilikuwa na safari ya kwenda Dodoma. Mazingira hayakuwa rafiki sana, maana baada ya kubomolewa pale kanisa na nini, mtikisiko ukaingia wa kiuchumi pia. Sasa kukawa hakueleweki. Nikamwambia sasa kweli nauli na pale, akasema mchungaji wewe umeshaniambia, nyamaza. Akatoka pale mbele, kaanza soma kwanza mistari yake miwili mitatu pale, anazungumza baraka za kutoa. Alipomaliza andiko tafsiri, tumepata msemaji aliye sawa sawa, aliye hodari, na wewe hodari katika Bwana. Sasa ukiwa msemaji hodari katika Bwana, lazima Mungu atashuka mwenyewe anaonekana. Kwa hiyo ukiwa hodari katika maeneo yote, alafu hodari pia katika uombaji. Tunahitaji pia waombaji mahodari. Najua kuna muombaji, kuna mwaka mmoja nikumbuka, nimalizie hapo. Kuna mwaka mmoja nilikuwa na jamaa mmoja baada ya kuokoka mwaka 92, tuko pale Kigogo. Ile mashine niliivulia kofia. Tukiingia kwenye maombi, tukishakula chakula cha ile saa 4 ile ya usiku, tumeshamaliza maombi pale, sasa tunataka tukapumzike. Sasa tunapiga maombi kwanza, alafu tunaenda kulala. Ile mashine ikiamka kuomba, nilikuwa napiga sauti. Ni kila siku, sio kama siku moja. Maana sasa labda amebahatisha. No, ni kila siku niliyokuwa naye pale takriban miaka 5 mfululizo. Akiinuka saa 4 kumuita Bwana wa mabwana mpaka saa 10:30 alfajiri. Ndio anasema haleluya, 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 anapumzika. Saa 11 anapumzika, ile saa moja tu, saa 12 tuko naye site. Na kufika site asinzii. Tunapiga naye kazi mwanzo mwisho, tunarudi jioni. Fulana atawahi kulala, hamna. Tunakula chakula saa 4 ikifika anaamsha. Nikasema hii booster hii sio ya nchi hii. Haleluya! Wewe kumbe kwenye kuomba tunataka mahodari. Na alinifundisha yule mtu kuomba. Maana mimi katika kuomba ni mwanzo kwa sijui. Najua tu mchungaji jamani tunaombea jambo fulani, basi ni moja kwa moja. Baba, tazama umesema tunaombea taifa la Tanzania, tunaliinua taifa la Tanzania, tunaangalia taifa sema yule jamaa anaanza kwanza na kama ni utakaso ashajitakasa, anaanza na shukrani. Anaanza kujichambua mwili wake. Baba, ninakushukuru kwa kuniweka mimi mzima. Asante kwa kunipa macho mazuri. Wako vipofu sasa hivi huko hawaoni, lakini mimi naona. Asante umenipa kinywa kizuri. Wengine wana vinywa, wengine meno hayapo, wamekuwa vibogoyo. Baba, mimi yote yapo. Haleluya! Yaani anaomba mpaka sema kwa kweli huyu jamaa huyu anamjua Mungu vizuri, anatambua umenipa kucha nzuri. Wengine kucha hamna, wana vidole lakini kucha zimeng'oka zote Baba. Mimi sina. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe tu unaweza. Wewe na mchana kama nikula papai nakwambia nakushukuru kwa papai tamu ambalo asali yako umeweka wewe mwenyewe. Hakuna mwanadamu aliyeweka asali mle wala aliyeweka sukari. Ni wewe Baba wa mbinguni. Sasa wewe uko nini asifika asubuhi? Hodari katika kuomba. Haleluya. Na alikuwa anachambua vitu mpaka sasa. Yaani kuna siku yeye anaomba mimi nasikilizia na baki sehemu nyingine nacheka sehemu nakuna tu. Kweli baba. Maana nilikuwa siwezi kuomba, ngoja nimsikilize huyu. Sasa kuna watu naambia kuomba tu kama mvua ya nani. Alafu tayari anaangalia macho. Uwe hodari katika kuomba. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo Mungu amefanya kwako, kuna mwingine hana. Hata hiyo nafasi ya kazi. Hata hapo ulipokaa una amani, kuna mtu sasa yuko hospitali haelewi. Yamkini kuna mwingine na mwaka wa pili, na mwezi wa pili, na mwaka na mwezi wa tatu, yuko pale ICU haelewi. Lakini wewe na mimi tuko hapa, kwa nini usiombe kwa nafasi? Uwe hodari pia katika kuomba. Jamani, amina. Haleluya. Haleluya. Pia uwe hodari katika kuhudhuria ibada. Uwe hodari, maanake katikati ya kuhudhuria ibada utakutana na Mungu. Huwezi kujua muujiza wako huko lini. Nilikuwa naongea na rafiki yangu, Faraja, my friend Faraja juzi. Nikamwambia Faraja, wewe ni mzima. Kuna mtoto mmoja tulikuwa naye pale, binti pale kanisani TAG Kidesi na mawani hapo Kigogo. Nyumba ilikuwa jirani kama na kanisa. Sasa yule binti amezaliwa akiwa na mtindio ubongo. Yupo kama tairi mate tu yanadondoka na nini, lakini alinipenda sana akiwa mdogo yule mtoto. Sasa wazazi wake hawa ndugu zetu. Sasa nikawa nafika pale mbele namhitaji mtoto yuwe anaenda naye. Sasa mama utatuaibisha kulingana na jinsi alivyo mate, muda wote kifua chote kinaloa mate kabisa. Lakini mimi Mungu akaniambia mbebe huyu mtoto muingize hapa kanisani. Nikamchukua yule mtoto kumleta pale kanisani. Sasa wazazi wake wakaona kama mimi namchukua kwa ajili ya kumdhalilisha, kuwadhalilisha. Wakawa hawapendi. Lakini mtoto akawa anapenda sasa kuja kanisani, maana yuko jirani. Nilikuwa naingia naye ibada. Kwa hiyo nikaanza namkaa hapa naangalia ibada jinsi zinavyokwenda. Baadaye kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, Mungu akaanza kumbadilisha. Tukashangaa ile hali ya kutoka mate ikakata. Baadaye alipotambua umuhimu wa ibada yule mtoto, nilimtukuza Mungu sana. Hakuna ibada aliyokuwa anaikosa. Yaani Jumatatu wako WMK unamkuta naye yupo. Tena benchi la mbele kabisa. Sasa anakaa hapo, sasa jamani mwacheni huyu. Wakasema huyu mshirika wa Mhagama mwacheni. Kipindi niko shemasi. Jumanne vijana yule yupo. Jumatano ibada yupo. Alhamisi kwaya yupo. Ijumaa ibada yupo. Jumamosi kwaya ya usiku sie kwa baba yupo mpaka kwa baba ile watu waende. Jumapili ndio kama kawaida. Kwa hiyo ndani ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili siku zote ibada inayofanyika hapo kwenye hilo kanisa yumo. Alikuwa hodari. Nimeshangaa baada ya kutoka mimi pale 2006 nimehamia huko niliko, nimerudi pale 2013. Nimekuta yule binti ndo soloist wa kwaya pale mchungaji. Halafu mimi nimemsahau na nikaona tu mtu anakimbia anakuja kani wangu. Binti mkubwa tu akolewa. Akasema, huu ni nani, mbona simfahamu? Yeye anasema, baba, umenisahau. Akasema nimekusahau mwanangu, nisaidie tu. Nikumbushe. Wewe baba yangu, wewe si mwanangu, sasa yeye ndio mimi, lakini wewe sikufahamu. Unifahamu mwanangu, mimi naitwa Happy. Machozi ya furaha yalinitoka. Akasema ndio wewe, sasa ndio sasa ndio soloist wa kwaya ya kanisa. Yaani habari ya utindio ubongo Mungu amemaliza yote. Kwa sababu gani? Alikuwa hodari katika ibada. Haleluya. Naomba tusimame watu wa Mungu. Uwe hodari katika Bwana na uweza na nguvu zake, utashangaa. Yaani kuna vitu vingine kama unavyoendelea kuhudhuria ibada vinapukutika wenyewe, vinang'oka wenyewe. Manake kila siku neno la Mungu liko jipya mahali hapa. Mungu anaweza akazungumza nao kwa habari ya utoaji, unashangaa mambo yanakuwa mazuri. Na kesho akazungumza kwa habari ya kufunga, ulikuwa hujui, tayari unasema ngoja niingie kufunga. Kesho kutwa anazungumza kwa habari ya kuomba, unashangaa ulikuwa sio muombaji, unaanza kuwa muombaji. Kwa hiyo yale mambo yanaingia kwako taratibu taratibu taratibu, mwisho wake na kushepu unakuwa hodari katika Bwana na nguvu na uwezo wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo unajikuta tayari una uelewa mkubwa wa Mungu, unakuwa na uelewa mkubwa wa kumtambua Mungu. Kwa sababu gani? Yale matendo, ile ibada kila siku inakuwa jipya. Kwa hiyo natamani jioni ya leo Mungu akakushika, uwe chombo, uwe hodari katika Bwana katika maeneo yote. Kama ni kufagia, basi uwe hodari katika kufagia. Kama ni kuimba, basi uwe hodari katika kuimba. Kama ni utoaji, uwe hodari katika kutoa. Kama ni kuwabariki wengine, uwe hodari wa kuwabariki wengine. Haleluya! Njoo mbele ya Bwana, njoo hapa. Taka tumtukuze Mungu mahali hapa tu, tumwabudu Mungu, tububujike mahali hapa. Uwe hodari katika Bwana na nguvu na uwezo wake. Uwe hodari. Ukiwa hodari, Mungu atafanya mambo makubwa. Wakati mwingine umesinzia sinzia, ukaona kana kwamba kuna mambo mazuri ambayo ulikuwa unayafanya, baadaye ukayaachia njiani, labda kutokana na maneno ya watu. Sema wewe unajifanya kimbelembele sana, kila siku unawahi ibada. Hapana, uwe hodari katika Bwana na uwezo. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kwa ajili ya utumishi wa Mungu wa kanisa hili, kifanye kwa uhodari, kifanye kwa nguvu zote, kifanye kwa juhudi zote. Utaona matokeo, utaona matokeo, utaona matokeo.
Tena fanya kwa wakati, fanya kwa uhodari, maana uwe makini katika kukifanya jambo la Mungu, utaziona baraka za Mungu. Bwana praise, tafadhali naomba tutoke kwa kuabudu. Mwambie Bwana kwa kinywa chako jioni ya leo, Bwana uniumbie moyo wa uhodari. Yamkini nilikuwa nafanya mambo yangu pasipo kujua kama ziko baraka. Sasa jioni ya leo utaomba mwenyewe kwa kinywa chako, mwambie Bwana, unipe uhodari katika Bwana, unipe uhodari Rikaraba, rikaraba, yandarabo, rikaraba, yandarabo, rikaraba. Bwana majeshi karaba, ribaba baba ya karabo, ribaba baba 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 baba, rikarabo, rikarabo, rikaraba, rikarabo, rikaraba. Tembea Bwana, ribaba abo rikaraba, yakarabo, rikaraba, abo rikaraba, raba rikarabo. Weza wako Bwana na nguvu zako Bwana zikatembee. Tunaotaji Bwana roho ya uhodari katika Bwana, tukasimame kama ni kusifu, tukajae nguvu, tukakusifu wewe katika uweza na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Katika kuomba tukaombe Bwana katika uweza wa nguvu zako, kama ni kutoa tukatoe katika uweza wa nguvu zako. Bwana majeshi, tembea mahali hapa, onekana Bwana, mwenye nguvu ni wewe, uweza ni wako, mamlaka ni yako Baba, onekana juu ya watakatifu. Ninaomba kwa neema katika jina la Yesu, ninaomba kwa neema katika jina la Yesu. Bwana, kila kilichokamata, kilichozuia watu wako wasiwe mahodari, ninaking'oa, ninaking'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kilichozuia watoto wako wasiwe hodari katika Bwana, ninaondoa hivyo vipingamizi, ninaondoa hivyo vikwazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunabomoa kila kiambaza, tunabomoa kila kikwazo, tunabomoa kila mamlaka ya nguvu za giza yanayezuia watoto wako wasiwe na moyo wa uhodari. Tunakibomoa hicho kizingiti, roho adui ninazing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia Bwana uweza wako, ninaachilia Bwana nguvu zako, ninaachilia Bwana mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila kizuizi kinachosimama na kuzuia muujiza wako, ninaking'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo vyote, uteka wote ninauvunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Bwana mwenye nguvu, weza wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, pokea zima katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema, ninaachilia neema kwa jina la Yesu, ninaachilia neema, naachilia neema, naachilia neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila kipingamizi, ninaondoa kila kikwazo, ninaondoa kila mamlaka ya nguvu za giza, ninazibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Ninaachilia uzima, naachilia uzima, pokea mpenyo, naachilia mpenyo wa Roho Mtakatifu ukapite mpenyo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ikatembee juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa Mungu ukakufunike katika jina la Yesu Kristo. Bwana majeshi, ukawe hodari katika Bwana na nguvu na uweza wake, ukawe hodari katika Bwana, katika nguvu na uweza wake, katika jina la Yesu Kristo. Bwana aweke jambo jipya, Bwana aweke mambo mapya, Bwana akupe kuona upya, Bwana akupe macho mapya katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe moyo wa uhodari, ukatende sawa sawa na maandiko, sawa sawa na neno, sawa sawa na Roho wa uzima akaaye ndani yako, ukatende sawa sawa, ukatende sawa sawa, ukaimbe sawa sawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe uhodari katika uimbaji, akupe uhodari katika kazi yake. Bwana akupe uhodari katika kazi yake. Bwana akupe uhodari katika kazi yake, ukawe katika viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Akupandishe katika viwango vingine Bwana, kwa jina la Yesu. Bwana akupandishe katika viwango vikubwa kwa jina la Yesu. Bwana akupandishe katika viwango vya jina la Yesu, viwango vikubwa. Bwana akupe kibali, Bwana akusaidie, Bwana akutetee katika safari yako yenye baraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana majeshi akupe moyo wa uhodari wa kutenda sawa sawa, wa kutenda sawa sawa, wa kutenda sawa sawa. Ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa mageuzi, ukatende Kwa jina la Yesu, toweka kwa moto wa Yesu, toka kwa moto wa Yesu, rika Baba, moto wa Yesu unateketeza, ninakuunguza, ninakuunguza, ninakuunguza kwa moto wa Yesu, teka toka, nakuunguza kwa moto wa Yesu, nakuteketeza kwa moto wa Yesu, utoke, toweka kwa moto wa Yesu, toka, toka kwa moto wa Yesu, nakuunguza moto wa Yesu, nakuunguza kwa moto wa Yesu, nakuunguza
Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia tangu siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na leo ni siku ya Jumamosi Bwana. Asante kwa sababu Mungu umesema na sisi Bwana ya kwamba unamtaka mtu Bwana, unamtafuta mtu ambao Bwana atathubutu. Bwana ukatufundisha namna ya kuwa shujaa. Bwana, na jioni ya leo umetukumbusha tena tusaye kuyatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mfalme wa wafalme Bwana. Asante kwa sababu unaliwazia mema kanisa lako